Yes, bwana Young Africans baada ya kutambulisha wachezaji ambao tayari wamesha saini nao mikataba, lakini tunafahamu ya kwamba huu ni wakati ambao timu zinaelekea pre-season. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wao ile hali wameshaanza maandalizi ya msimu wa 2025 2026. Wale nyota ambao tayari walikuwa wamesalia kwenye kikosi na wale ambao wamejiunga na timu kwa msimu huu mpya. Simba wao wameshaanza safari yao wakianza kujichua kabla ya kusafiri kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Young Africans na wao wametoa kikosi ambacho ama orodha wachezaji ambao watasafiri na kikosi cha Young Africans kuelekea pre-season, huku wakiwa na michezo mikubwa ya kucheza barani Afrika ikiwemo Petro Atletico de Luanda ya nchini Angola, lakini pia kumbuka walialikwa miongoni mwa mabingwa wa Namibia kwenda kucheza kwenye michuano ya timu nne pekee. Sasa hii ni orodha ya wachezaji wa Young Africans ambao wamechaguliwa ambao wataanza pre-season Agasti 1, 2025 2026. Nikianza na goalkeepers, goalkeeper yupo Djigui Diarra, huyu ni miongoni mwa nyota ambao amedumu kwenye kikosi cha Young Africans msimu wa 4 sasa, Khomein Abubakari na Abtwali Bomsheli. Defenders yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano, Dickson Job, Ibrahim Abdulabaka, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye bado hajatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye ile squad ya pre-season 2025 2026. Yupo Chadrack Boka, Yao Kouassi Attohoula, Yao Kouassi Jeshi naye akiwa amerejea kutoka kwenye majeruhi na kujiunga na kikosi kwa ajili ya msimu mpya. Mwenda Israel Patrick ni miongoni mwa nyota ambao ameonyesha kiwango bora sana kwa msimu uliomalizika akitokea pale Singida Black Stars. Amekuja kuionyesha Young Africans kwamba ni namna gani ana potential ya kuitumikia timu kubwa kama Young Africans. Yupo pia Nizal Ninju Starboy ambaye amesajiliwa kutoka pale visiwani Zanzibar na Young Africans. Kumbuka alionyesha performance nzuri kwenye michezo ya CRDB Federation Cup na ndipo Young Africans Engineer Hersi waliweza kumuona na mwisho wa siku wakafanya jambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipaji hicho kitakuwa kikiwatumikia wananchi for the next season. Viungo sasa, hapa ndipo ambapo wananchi wanasemaje, magic hutokea au maajabu yanatengenezwa katika eneo la viungo kwenye timu yoyote ile duniani, lakini pia kwenye timu yoyote ile inapokuwa ikifanya maandalizi yake ama kwenye game. Iko hivi, yupo Musa Balla Conte namba 6 huyu ambaye amesajiliwa na Young Africans kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans, miongoni mwa midfield bora sana kwenye soka la Afrika. Yupo Mudathir Yahya Abbas, Pacome Zouzoua ameongeza mkataba pia wa miaka 2 kuendelea kuitumikia Young Africans kama alivyofanya kwa Mudathir Yahya Abbas. Lakini pia yupo Lassine KOUMA miongoni mwa midfield kisheti ambaye naye pia ametambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili akitokea pale Stade Malien ya nchini Mali. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa nyota ambaye yeye amechukua jezi ya Khalid Aucho, jezi nambari 8 kwenye kikosi cha Young Africans. Mohamed Doumbia huyu ni miongoni mwa nyota ambao wamesajiliwa japo hawapewi kipaumbele kwenye ligi, hawazungumzwi, lakini atakuja kuwaonesha, atakuja kuishtua nchi kwa sababu ya kiwango bora alichonacho. Mkumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza soka barani Ulaya. Yupo Max Mpia Nzengeli, mchungaji huyo, kaongeza pia miaka 2 kwenye kikosi cha Young Africans. Yupo Dennis Nkane, Offen Chikola, Faridi Musa, Salma Bakar Sure Boy, Duke Abuya pia ambaye ameongeza miaka 2 kuitumikia Young Africans. Casemiro huyu naye ni ingizo jipya. Washambuliaji yupo Clement Mzize, ECUA CELESTINE ambaye pia ameshatua nchini Tanzania. ECUA CELESTINE ni miongoni mwa nyota ambao wanakiunda kikosi cha Young Africans for the next season, naye yupo kwenye pre-season tour ya Young Africans msimu huu. Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataungana kwenye maandalizi ya msimu wa 2025 2026. Mimi nikwambie tu ya kwamba yajayo yanafurahisha kwenye kikosi cha Young Africans.